Wikendi hii zimepigwa michezo kadhaa za debi, yani mechi kadhaa ambazo zinahusisha timu zenye ushindani mkali ikiwepo Kariakoo Derby, lakini pia ilikuwepo Mashemeji Derby na yenyewe imechezwa weekend hii. Sasa tukitazama kwa ufupi sana kuhusiana na Kariakoo Derby, ni wekundu wa Msimbazi kukubali kipigo cha magoli 2-1 na hivyo kufanya ama kuruhusu kufungwa mara mbili na mtani mfululizo, alafu kwenye ligi kunaambiwa haijafanyika hivi kwa takribani zaidi ya misimu 10. Imekuja kujirudia tena, Simba inafungwa mara mbili ama inafungwa mizunguko yote miwili, wa kwanza na wa pili, kwa maana ya nje ndani, kitu ambacho sio kawaida kwa upande wa Simba. Najaribu kutazama kwa namna gani Simba sasa watakuwa na confidence kuelekea mchezo ambayo inafuata, na ukitazama sasa ni mchezo wa tano bila matokeo mazuri, michezo miwili dhidi ya Ahly walipoteza na yenyewe ilikuwa ni nje ndani. Bado mchezo ambao walikutana na Mashujaa wakatolewa, japokuwa hawakupoteza, lakini kwa mikwaju ya penati, ambapo nao ni mchezo wa tatu bila matokeo mazuri. Mchezo mwingine wa nne ni dhidi ya Ihefu ambao sasa hapa mambo yalikuwa ni mazito sana. Hapa walikubali japo kiaina aina mambo hayakwenda vile walivyotarajia. Hivyo nakukumbuka ule mchezo dhidi ya Ihefu 1-1. Yes. Kwa mkwaju wa penati. Ilikuwa ni mkwaju wa penati walisawazisha, Si ndio?
Yes.
Chama bila shaka. Sasa unaona wakaja wakacheza mchezo mwingine wa tano dhidi ya Yanga ambao huu wakapoteza kwa magoli 2-1. Unaona kuna namna fulani hivi ambapo pengine michezo ilikuwa ni mizito. Hivi nakumbuka tulisema nini hapa kwamba wameenda kufanya nini Zanzibar?
Na tulijadili hapa siku, nafikiri ilikuwa siku
Ilikuwa ni Alhamisi kama sikosei. Yes.
Siku moja tuseme
Yes, ni mbili kuelekea siku ya mchezo.
Tukasema wametoka safari kucheza na Singida, wametoka kwanza Kigoma,
Ahli walitoka walitoka kwanza Cairo, Misri.
Yeah.
Wakaja Dar.
Wakaja Dar,
wakaenda Kigoma.
Kutoka Kigoma wakaenda Singida.
Singida.
Kutoka Singida wakaenda
Wakaja Dar.
Ni
Ndo wakaja kwanza Dar ndo wakaenda Zanzibar, si ndio?
Yes, wakaja
Maana Singida mchezo uliofuata ulikuwa ni dhidi ya Yanga sasa, si ndio? Yeah. Ambao sasa walivyokuja Dar ndo wakaenda Zanzibar kujiandaa kwa ajili ya Yanga.
Walitoka kucheza na Mashujaa Kigoma.
Ndio.
Wakacheza na Singida.
Singida Ihefu, kwa maana Ihefu.
Huo mchezo ulichezwa nani?
Singida.
No, baada ya kucheza na Ihefu walikwenda kucheza na Singida Mwanza.
Ilikuwa ni Yanga wale.
Ah, ni Yanga wale.
Yanga ndo walicheza na Singida.
Mwanza. Ya.
Umeona majina yanavyochanganya haya? Singida Fountain na Singida Black.
Wanachanganya.
Wanajichanganya.
Kwa hiyo kukawa na hiyo safari kutoka huko kuja Dar, hatimaye Dar es Salaam wakaenda Zanzibar.
Zanzibar. Alafu akarudi, ambapo ukitazama Zanzibar ni takriban siku 2 au 3 wamekaa mpaka 4. Siku ya kwenda, siku za kukaa 2 na siku ya kurudi. Sasa unaweza ukaona namna ambavyo walifanya pia ratiba iwe ngumu, safari nyingi na nini, kitu ambacho kimsingi wachezaji ni watu wanatumia mafuta kwa, hawatumii mafuta, wanatumia damu, kitu kama hicho. Kwa hiyo binafsi mimi nilisema hiki kinaweza kisitazamwe sasa hivi kwa namna moja, ila baadaye kikaja au watu wasikizungumze sana kwa sababu Simba imekuwa kwenye mwendelezo wa matokeo ya hivyo. Lakini walikuwa na wiki moja nzuri tu ya kujipanga hapa hapa Dar es Salaam, na wakawafanya wachezaji wakawa na fitness nzuri, na mwisho wa siku matokeo huenda yangekuwa mazuri tu.